Haya,
Haya, tutulie. Tunaona watu wa serikali walitulia Ng'ang'a akiongea, watu wa upinzani pia watulie, mtu wa serikali akiongea hivyo hivyo, ndio bunge iendelee sawa sawa.
sawa. Haya, haya, sawa. Kidogo tuko hapa na announcement, na kama kuna mtu ambaye anataka kitu yote kufaidika na serikali, iko kitu ambayo iko, lakini tuta announce baada ya tukifunga kikao. So kwa hivyo kusimama, mimi nitasimama venye nataka, na mtu hata niuliza venye nafaa kusimama.
Sio problem.
Na Honorable Speaker, Honorable Speaker, Honorable Speaker, tungependa watu tukuwe na heshima na tuheshimiane. Mimi mtu akiongea hapa na nyamazanga. Mr. Speaker, lazima mtu akikuja hapa akuje na concrete information yenye anasema, na kama ni propaganda, tunaweza kuwa na propaganda, na nikiweka propaganda msiniheckle. So kwa hivyo tunataka tuelewana hapa. Nikiweka propaganda msiniheckle, maana mumependa propaganda. Mimi nataka kuweka ukweli kwa leo, kesho nitawapatia propaganda mkitaka. Mr. Speaker, as you are talking right now, kama kuna serikali ambayo inachapa kazi, chapa kazi Mr. Speaker. Kama kuna serikali ambayo inachapa kazi, sisi hatujakuita Jeevanjee. Jeevanjee ni kubwa sana. Kama wewe unaona hutaki kunisikiza, hao watanisikiza. You can walk and go. I'm Isa Muhammad mimi. I'm a son of a fisherman from Budalangi, kutoka Busia County.
Yes. Mwana wingo.
My senator, na mtu ananiuliza kama Ruto amenijengea nyumba. Wewe ulimpitisha na ulikuwa uko kwa mlima na bado uko hapo nateseka, hata niko vizuri kukuliko. Mr. Speaker, protect me from nonsense. Mr. Speaker, kama kuna serikali ambayo inachapa kazi ni hii serikali. Na Mr. Speaker, mimi wacha nianze na Busia County. Mr. Speaker, tuko na EPZ iko 80% inaisha pale Malaba. Watu wa Malaba mupo, kama hamjafika ushago, fikeni ushago. Mr. Speaker, kuna economic stimulus ya masoko ambayo inajengwa Sio Port, inajengwa Bumala na inajengwa Matayos. Ziko 99% zinaelekea kuisha. Nimetoka nyumbani, ziko sawa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ulikuwa nyumbani?
Kweli kabisa.
Mr. Speaker, umesikia?
Pale Matayo zimeisha.
Sawa. Watu wa kutoka Busia, hapo tuko Busia County. Mr. Speaker, nikitoka hapo wacha niingie Siaya. Mr. Speaker, barabara ya Nyamonye iliisha, iliwekwa lami. Mr. Speaker, stadium yenye ilikuwa imebaki hapo wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta ikasimama, imeisha mpaka walifanyia sherehe ndani. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mambo ya maji pale nini Rarieda imekuwa completed.
Utasahau barabara ya Ugunja mpaka Mumias.
Mr. Speaker, hiyo yote ni information inakuja kutoka wapi? Siaya. Mr. Speaker, wacha tuende Kisumu Mr. Speaker. Tunaendelea polepole Mr. Speaker. Mr. Speaker, Seme Water Project, watu walikuwa wanateseka kupanda mlima ya Seme, iko very steep hivi kuteremuka hivi, wamama walikuwa wanateseka sana kupanda na hiyo maji mpaka juu. Saa hii maji wanaipata at their own comfort, ni kufungua tu mfereji. Hiyo ni courtesy ya Mr. President one William Samoei Ruto. Mr. Speaker, tukienda Kakamega, watu wa Kakamega walikuwa wanalia mambo ya sukari. Leo hii hata sisikii wakinung'unika hata kitu chochote. Mpaka for the first time nilisikia governor wa Nyeri akilalamika ati hawa watu Siarogoro wanapewaje bonus ya sukari, watu wa msituni. For the first time the record is broken by one William Samoei Ruto, watapata bonus ya sukari. Hiyo mambo ya sukari iliisha kelele. Mr. Speaker, kuna 1 billion ya kutengeneza yenye ilishatolewa na sai ground breaking ilifanyika ya tea factory itakuwa hapo Mumias kuhakikisha kwamba watu wa Kakamega wanakuwa na economic stimulus kuliko kutegemea sukari peke yake. Watu wa huko Kakamega hiyo information wako nao, ni vile tu kama wako hapa waende ushago, kama waendangi ushago Disemba, saa hii fare imeshuka, enda pale pata information. Mr. Speaker, Ukienda kule Kisii, Wakisii wakapa, wapende wasipende, watasikia. Mr. Speaker, kuna ugonjwa wa kansa ambaye inatusumbuanga miaka zote. Headquarter tumeiweka wapi? Kisii. Inaendelea ama iendelei? Wakisii muko? Ijaanza. Haya, huko enda ushago, enda huko uone kulikuwa na ground breaking. Sasa kazi inaendelea, iko almost 10%, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tukienda Vihiga County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Vihiga County kuna barabara ya kutokea pale nini Kibos. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, order, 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 Mr. Speaker. Mpaka mjengo, Mr. Speaker. Wanajua, Mr. Speaker, wanajua.
Sawa, tutulie. Hemu haya.
Si mimi najua, hawataki kusikia. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Tutulie, tutulie.
Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Sawa, sawa.
Speaker, Mr.
Tutulie, tutulie bro. Oi.
Speaker, mimi kuna maajabu ambayo ninasikia yenye mimi sijaisikia. Hatunasikia kitu kinaitwa Kisumu Fisheries Cooperative Society. Kitambo nilikuwa nasikia kitu kinaitwa Maragua Tea Farmers nini Cooperative Society. Lakini sasa unasikia vitu ati kama fishermen huko Kisumu Cooperative Society. Mr. Speaker, Mr. Speaker, order, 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 order.
Oi, oi, oi.
Mbona mlima hatujasikia?
Cotton inaendelea na imekuwa successful, Mr. Speaker.
Mlima hatujasikia.
Ukitoka kwa watu wa Siaya na watu wa nini wanajua. Watu wa mlima, Mr. Speaker, wako na personal issue na president under UDA party. Na unajua watu ni members wa UDA party. Kama wamekorogana huko na president, wasituletee sisi hapa kwa Wakenya because the president is a symbol of national unity.
Yes.
Si president wao.
Yes. Right.
Mr.
Mr. Talk, Mr.
Speaker, Mr.
Talk, talk, talk.
Speaker, Mr.
Mr. Talk.
Speaker, Mr.
Mr.
Speaker, Mr.
Wo, Wo.
Speaker, bwana kindly. Mr. Speaker, watu wa mlima wananiua, wataki niseme ukweli, protect me.
Sema kitu president amefanya milimani bwana.
Mr. Speaker, watu wa
Mr. Talk.
Milimani amefanya nini?
mlima tunawapenda sana, nyinyi ni ndugu zetu. Hapa tuko na makasiriko, tunawapenda sana.
Amefanya nini mlima?
Ijapokuwa sisi tunakuanga vyama tofauti tofauti, lakini mumekosana huko na president kwa chama, mtatue tu, hakuna shida, tatueni tu polepole.
Amefanya nini mlima?
Huko kwa mlima alikuwa ametuma Gachagua kwa mambo ya kahawa na pombe.
Na pombe.
Gachagua akafeli yeye mwenyewe, mtu wao yeye mwenyewe. Sasa sisi kama watu tutaongea nini? Tuseme nini, Mr. Speaker? Si wao wenyewe wajiongelelee.
Si yako na Kindiki amefanya nini?
So kwa
Kindiki ameingia one month. We.
hivyo mimi sikuwa nimeongea mambo ya mlima, nyinyi wenyewe ndio mmesema niongee mambo ya mlima, na nikiongea hamutaki.
Na Mombasa?
Tafadhali, tafadhali.
Wacha turudi Mombasa,
Mombasa amejenga jinari.
Shida ni nini?
wacha turudi Mombasa, Mr.
Kwani mimi nikiongea ni mbaya?
Speaker. Mr. Speaker, Mombasa mnajua kuna land injustices. Watu walikuwa wanatoka sehemu fulani Kenya hii because walikuwa na power, wanaenda wanavuruga system. Unajua hiyo sitaki kuingia sana, Mr. Speaker. Naona kwa ajili mimi ni mtu napenda amani na president pia hajataka kuivuruga, wacha niguze juu juu. Hiyo mambo ya land injustices iko Mombasa na Mr. Speaker, na president ameamua hivi kuliko kuleta ile Truth, Justice and Reconciliation Report ifunguliwe, igonganishe makabila, ama Ndung'u report ifunguliwe igonganishe makabila, na hiyo sessional paper ilete shida. President ameamua wale watu walidhulumiwa kule Mombasa, pesa itakuwa inawekwa kando 1 billion kila mwaka ili waweze zile matitle deed zenye watu walienda wakachukua kisiri. Yaani ati wewe umekaa kwa shamba yako ya babu yako na kuna mtu alienda huku kwa lands akatengeneza title, so nyinyi mnakaanga pale, lakini title ni yake. So the moment anataka kudevelop pale, anakuja anawaambia hapa penye mnakaa, unajua ni kwangu, na because ako na makaratasi na mku aware, inabidi mtoke. Hiyo ndio kitu ilifanyika Mombasa, na president alikalisha magavana watu wa kule Mombasa, so kwa hivyo watakuwa settled. Wale watu walifanya hivyo watarudishiwa tu pesa zao, lakini ni ukora walifanya. So hiyo pia tutaki kuingia ndani. Tukiingia ndani sana watu watalalamika hapo, watasema ninaleta nini incitement, na tutaki kwenda hivyo. Lakini mkitaka tuingie ndani, tutaingia na tutaibisha watu hapa.
Wenye wanasema hataki president, hatutaki kuwaibisha, wacha tuachie hapo.
Na Sudi ndio kingpin. Maliza kusema hivyo. Na Sudi ndio king.
So kwa hivyo mambo ya Sudi kule Rift Valley ni mambo ya watu wa Rift Valley. Mimi natoka Western. Kule Western sisi tunakuanga watu wa baba kila wakati. Baba ndiye atatupa mwelekeo, kusema kweli. That is a fact. Hata Musalia wetu anakuanga pale Railway na Wetangula. Lakini kusema kweli, hii 2022 nani alizoa kura majority? Alikuwa Raila. So mimi ninaenda na fact sheet ambayo iko kwa ground. Ukweli wa mambo, Raila ndiye ana control siasa ya wapi? Ya Western. That's why Busia, Vihiga na Kakamega the governors ni nani? Ni ODM.
Hapo uko sawa. Hapo uko sawa.
So kwa hivyo pale majority ndiye anachukua, hata kama hao Wabukusu wanaendanga kando kando, but we go the majority.
Eh, hapo uko sawa bwana.
So kwa hivyo Raila ndiye atatuambia. Unasikia? Lakini as far as I'm a member of UDA party, Mr. Speaker, mimi najua hapa hakutakosana vibaya sana. Raila ni mtu mzuri sana. Baba tunamjua hekima. Venye anaenda AU tunajua president 2032. 2032 mambo yatakuwa mazuri kwa majaliwa ya Mungu, kama nitakuwa mzima. Mungu ndiye ako na uhai, hata wewe unaweza kufa kesho ama mimi.
Thank you very much, Isa, for your.